Katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 8 mwezi ni wa 5 mwaka 2023, tunawakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Tukianza Lissu kwa mwaka mzima maridhiano hayajatekelezwa. Ni Tundu Lissu kuanza kutaka katiba mpya, akisema kwa mwaka mzima maridhiano hayajatekelezwa. Mchakato katiba mpya, Daktari Samia Suluhu Hassan apewa ramani mpya, wadau wataka akwepe njia iliyokwamisha mwaka 2014, wataka ashirikishe wananchi wengi kuliko wanasiasa, wasifu dhamira yake ya kuunganisha taifa kutekeleza kwa vitendo ahadi zake. Habari ziko ukurasa wa pili katika gazeti lako la Mwananchi, kurasa za mbele kabisa tunaambiwa NEMC yang'ata baa zenye kelele jijini Dar es Salaam. Habari iko ukurasa wa 4, ni NEMC yang'ata baa zenye kelele usiku. Habari yao iko ukurasa wa 4. Ukosefu taa wa kuhamisha ndege ya mpango kutua Dom. Ni ukosefu wa taa katika kiwanja cha ndege cha jijini Dodoma chasababisha kukwamisha ndege ya mpango kutua Dodoma. Habari kwa ukurasa ni wa 5. Katika habari leo, gwiji la habari Tanzania, tunaambia Julio awaweka mtegoni Singida Big Star. Ni mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club Julio aweka mtegoni Singida Big Star. Ukurasa wa 23 ndo kuna habari yake. Ancelotti awavulia kofia Vinicius Rodrigo. Ni kocha wa Real Madrid akiwavulia kofia wa Brazil ya Vinicius na Rodrigo. Habari yake kwa ukurasa wa 22 ni katika gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Simba fungu la kukosa. Ni klabu ya Simba Sports Club msimu wa mwaka 2022 2023 sasa haina taji lolote baada ya kupigwa goli 2-1 na wanalambalamba kutoka Chamazi Azam FC. Yanga waifungia kazi Marumo Gallants. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika katika nusu fainali ya kwanza itapigwa katika Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Yanga yawafungia kazi Marumo Gallants kutoka kwa Madiba. Kafu waishushia lungu Dar es Salaam Yanga Afrika. Habari kwa ukurasa wa 22. Majira kurasa 2 tuna miili ya watuhumiwa wa ujambazi yatambuliwa. Habari kwa ukurasa wa 17 katika gazeti lako la Majira hili tarehe ni 8 mwezi wa 5 mwaka 2023. Kassim Majaliwa, vijana wasaidiwe kufahamu Nyerere. Habari kwa ukurasa 3 ni waziri mkuu wa Tanzania huyo Kassim Majaliwa akisema vijana wasaidiwe kumfahamu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. NMB MNH zakubaliana kuboresha huduma Muhimbili. Habari kwa ukurasa wa 8. Mashambulizi ya anga yashambulia Khartoum Sudani. Habari ukurasa wa 19 ni katika mapigano yanayoendelea huko nchini Sudani. Sasa unaambiwa mashambulizi ya anga yashambulia Khartoum. Habari kwa ukurasa wa 19. Daktari Samia wakuna ACT viongozi wa dini kwa kuongezea mwendo mchakato wa katiba. Askofu aagiza makanisa kufanya ibada maalum ya kumwombea, awaonya wanaojaribu kumkwamisha. Habari kwa ukurasa wa 4. Wazee Zanzibar bawanena wapanga na kwa pensheni. Kifo cha mwanafunzi UDOM chaibua mapya. Ni kifo cha mwanafunzi alipata ajali, unaambiwa kifo cha mwanafunzi UDOM chaibua mapya. Habari kwa ukurasa wa 4. Naligeuza nyuma gazeti letu la Majira katika michezo na burudani, tunaambiwa Azam FC waumaliza mwendo wa Simba Sports Club watinga finali FA. Prince Dube aendeleza ubabe. Ni Prince Dube striker wa Azam FC wanalambalamba kutoka huko Chamazi, Mzimbabwe huyo, baadaye ya kuingia akitokea bench Na kwenda kuimaliza kazi ya Simba Sports Club. Gallants waikacha Dar es Salaam Yanga Afrika kutua kimya kimya nchini. Ni kutoka kwa Madiba, klabu ya Marumo Gallants waikacha Dar es Salaam Yanga Afrika kutua nchini kimya kimya katika gemu yao ya kwanza ya nusu fainali itopigwa katika dimba pale la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Nipashe ndo gazeti tunalikamata Jumatatu safi kabisa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2023. Tunaambiwa vipimo vya DNA mtoto aliyefufuka vyaibua mapya, habari kwa ukurasa wa 3. Kumekucha, katiba mpya, Daktari Samia Suluhu Hassan apuliza kipenga wadau. Endelea, habari yake iko katika ukurasa wa 3, ni katika gazeti lako hili la Nipashe. Unywaji pombe kuponza watumishi wa DART, habari kwa ukurasa wa 3. Ufisadi serikalini, Askofu Shoo atoa angalizo ubadhirifu mali za umma, habari kwa ukurasa wa 2. Tukiligeuza nyuma gazeti letu la Nipashe tunaambiwa wachezaji mnaweza kunywa mvinyo. Ni Frank Lampard, kocha wa Chelsea, akiwaambia wachezaji mnaweza kupiga mvinyo, huku akiwapa baada ya kushinda gemu ya 10 kati ya 9 alizocheza huyu Frank Lampard bila matokeo yote na timu yake ya Chelsea. Simba Sports Club hatarini kutoka Kapa ni baada ya kutolewa nusu fainali ya FA, huku matumaini kutoa ubingwa ligi kuu yakipotea. Ni klabu ya Simba Sports Club jana imeendeleza mwendo wa kupoteza mechi baada ya kupigwa goli 2-1 na wanalambalamba kutoka Chamazi Azam FC. Uhuru ukweli daima, tunaambiwa kasi serikali ya awamu ya 6 ya muibua Hillary Clinton. Ni kasi ya awamu ya 6 ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imemuibua mke huyo wa rais wa zamani wa Marekani Hillary Clinton. Mahakama yalizia kunyongwa aliyemuua dereva wa bodaboda, habari iko ukurasa ni wa 4. Maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan katiba mpya, habari iko ukurasa wa 4. Msimamo wa serikali maji bwawa la Mtera, habari kwa ukurasa ni wa 9 katika gazeti lako hili la Uhuru. NMB MNH zaingia ubia kuboresha huduma Muhimbili, habari kwa ukurasa wa 5. Daktari Mwinyi afunguka mikakati ya Chama cha Mapinduzi CCM kujiendesha, habari kwa ukurasa wa 2. Wamachinga ndo gazeti lako tunakwenda kulikamata. Mchakato wa katiba mpya, Samia wakosha wanademokrasia, wamtaja kama mwanademokrasia na mtenda haki wa kweli. Amwagiza Jaji Mtungi kuketi na baraza la vyama vya siasa. Ni katika sakata la kudai katiba mpya, Daktari Samia Suluhu Hassan awakosha wanademokrasia, habari yao iko kurasa ni wa 2. Daktari Mpango awataka viongozi wa dini kuingilia kati migogoro ya ndoa na mirathi, habari iko kurasa ni wa 3. ACT Wazalendo wapaza sauti kifo tata cha mwanafunzi UDOM, habari kwa ukurasa wa 4. Wadau wakemea uzushi dhidi ya mahakama kutoka kampuni ya Yono, habari kwa ukurasa ni wa 5. TANROADS yapandisha hadhi ya uwanja wa ndege wa Songwe, habari kwa ukurasa ni wa 7 katika gazeti lako hilo la Machinga. Dar es Salaam Yanga Afrika yapigwa faini ya shilingi milioni 80 kwa makosa mawili kafu. Wamachinga katika spoti inatuambia Belgium haipa ubingwa Dar es Salaam Yanga Afrika ligi kuu bara msimu huu. Ni kocha wa Singida Big Star tayari kaisha nyosha mikono juu akisema Dar es Salaam Yanga Afrika ndo mabingwa wa msimu wa mwaka 2022 2023. Wametoka patupu 2022 2023. Wao ni Simba Sports Club ya ngolewa na Azam nusu finali katika kombe la FA. Prince Dube aendelea kuwanyanyasa Simba Sports Club.
Jamvi la Habari Tanzania ndo nakwenda kulikamata. Tunaambia ujenzi bandari ya Kwala wanoga, habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti yako hapo, na habari picha ikituonyesha ujenzi ukiendelea katika bandari ya Kwala. Safari katiba mpya yaanza, Daktari Samia Suluhu Hassan ampa maagizo msajili wa vyama vya siasa juu ya kuratibu vikao kwa baraza la vyama vya siasa. Simba yamaliza msimu patupu, Azam FC chapa Simba Sports Club 2-1 na kuzima ndoto zao za kufika fainali ya kombe la Azam Federation. TANESCO yajisafisha tatizo la taa uwanja wa Mkapa, habari iko 21 ukurasa. Ndo tunaambiwa TANESCO baada ya kukatika katika umeme. Game ya kwanza ilikuwa Tanzania versus Uganda, umeme uliweza kukatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Game ya pili ikawa Dar es Salaam Young Africa katika kombe la shirikisho dhidi ya Rivers United kutoka huko Nigeria. Umeme uliweza kuleta shida katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Waziri akatolea fafanuzi na kufukuzwa watu 7 huku TANESCO wakijitoa pembeni katika sakata hilo. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani, tunaambiwa bado siku mbili tu Nabi aishtukia Marumo Gallants, asema wamejificha wanne, kafu ya ililia faini. Alkini ampindua Wayne Rooney EPL. Azam FC yaipiga Simba Sports Club yaenda fainali. Jerry Santo achekelea kuwapiga Dar es Salaam Yanga Afrika. TMA wahamishia nguvu playoff dakika 90 nzito. Kitayonse Pamba ni timu ya Pamba ya jijini Mwanza itaweza kurudi katika ligi kuu ya soka NBC au vipi? Ni game yao ya dakika 90 ya Kitayonse versus Pamba itopigwa hapo, itatoa mshindi anayekwenda nane anakwenda ligi kuu. Champion vyuma vitatu vya Nabi Msauzi achomoki. Champion Leinasa michezo mzima ipo hivi. Na habari picha kituonyesha wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Africa Fisto Kalala Mayele Dickson Job na Lomalisa Mutambala. Aladi kulamba mkwanja wa Man City ni striker anayepiga katika klabu ya Man City chini ya Pep Guardiola. Unaambiwa Aladi kulamba mkwanja wa Manchester City. Azam Federation Cup mwendo wa malizika, Simba Sports Club 1 Azam 2. Tunaachana hilo na kama The Citizen Goal Express Lies to record highs news is on page 2. Au Samia Suluhu Hassan political will has led to hope for new constitution. Habari iko ukurasa wa pili. A shortage of qualified nurses bites in Zanzibar. The news is on page 3. Report from Tanzania on Malabo Declaration goal. Hayo ndio yalikuwa magazeti ya leo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2023. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia hapa hapa channel yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni neno zuri jekundu limeandikwa hapo subscribe, uweza kulibonyeza neno hilo chini uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena siku nyingine kesho mapema kabisa. Shukrani sana, goodbye.